Welcome.
Thank you.
Make yourself comfortable.
Asante. All right.
Now, what can I offer you?
A glass of juice itafanya vizuri. Kwanza vile nimechoka na joto.
Okay. So nikuletee. Then
Sawa sawa. Then what though? Oh, you're so nervous. Nice place. Kumbe watu wanajienjoy huku, si watu wache na mimba zao. Sitoki. Sasa mnaweza call cut. Oh, you're back.
Yes.
All right. Okay, why are you holding my hand?
Yes, you know I love you.
Yeah, I know that. Umesema mara thao.
Then mbona nisikushike mkono?
Ah, my bad. Makosa ni yangu. Utaona repeat.
Why?
Anyway, nilikutuma juice kwa
Well, somebody is coming late, so don't worry.
awe kizungu mingi kata babe. Sasa tuko hapa na wewe unataka kusound official why?
Anyway, anakuja nao.
All right. Sawa.
Kuna mwenye anakuja nayo. Are you comfortable now?
I'm comfortable, very.
Welcome.
All right. Sasa sijui kama unaweza washa TV, unajua napendanga Tom and Jerry.
Ai.
Washa kati ai, si ndio mambo ya
Ai. Si nilikwambia kuja na glass of water. What happened?
Uliniambia tuko na mgeni.
Before you ask kama tuko na mgeni, si ungekuja na jenye nilikwambia?
Wait, who is she?
You just come have a seat and I will explain to you.
Explain to me. You didn't say uko na mgeni and now you are explain.
Okay, sawa. Okay, let me make this easy for you guys. You have a beautiful home, by the way. Naipenda. Oh my God, it's so beautiful. The art, everything. Oh, amazing. Exquisite. Sasa unaweza nisaidia glass of juice? Mimi na mtoto tunahisi njaa, hatujakula kutoka asubuhi. Nisaidie tu glass of juice.
Are you crazy? Are you crazy? Me? You?
Ouch. Babe ananiuliza if I'm crazy.
Don't worry, don't worry.
Nitalenga sijasikia. Yeah. You know I'm a child of God.
Forget about that.
Na siku hizi naendanga church.
I know that.
So juice nani ananiletea? Huyu ndio mbocho huko. Ama?
No.
Are you out of your mind or what? Unajisikiza kweli msichana?
Mbona amejam?
Calm down, please.
I calm down. Umesikia ameniita nini?
I'm here to explain.
Explain what exactly, Mr.
I'm here to explain.
Explainer? Huh?
It's better you listen up.
Explain what?
Anyway, I'm sorry. Sikukuelezea kwamba we will have a visitor today.
Sorry for your foot.
So, I think you are complaining a lot. But the reason why you're complaining is about the visitor. Si ndivyo?
I'm just a guest. Yeah. Wewe nani? Huyu ndio mama?
Sister be wife.
Oh, your first. Oh, hello. Sasa. Oh. Shukrani. Ni sawa, hataki kunisalimia na ako na mafinyo.
Amenona za kwake.
Jikoni ni wapi naweza enda nijitafutie juice?
Kwako.
Si ni kwake ama?
Ngoja kwanza. Let me tell you this. Jenye ungeweza kufanya, yes, is. I think you can see her. Are you okay? Now I think umepata whatever we were talking about.
I guess umejisahau kidogo.
How?
And thank you. Maybe she can get pregnant of you, I don't know.
Nini tena?
Sijui mtakaa wapi.
Huh?
Maybe umtafutie nyumba ingine, but si kwangu.
Remember?
Okay, it's like you guys, si niwapatie time muongee, because it's like you have a lot
Kumbuka.
Time gani?
to.
Time gani? If at all ile bag yenye niliona imechukuliwa huko kwa bedroom yangu ni yako.
No.
Msichana beba. This is my room, my house, my room.
No, whose house?
Let me collect you.
You are not correcting me anything.
Not your house.
My house.
How?
Eh.
Who doesn't know?
Are you the man of this house? Are you the man?
See, let me go, you guys, see, let me.
Your mother knows. Your father knows.
Of course, they know. But I've decided to come with the second wife.
Na kama umekubali kuleta mwingine, of course yes, but not in my house.
Naweza wa excuse.
Okay?
I don't think well that can happen.
Okay, we will see. Mtakaa wapi?
Get yourselves comfortable as you wish. Lakini tutaona mnakaa wapi.
Baby, don't worry about that.
No. Mi unajua mali nimetoka, mi ni baby girl. So siwezi kuja kwa kelele mingi hivi. Na plus if you have issues to sort out, niambie tu, I'll go
Achana na hiyo story.
Kwenye nimetaka, unajua mimi ni
and then come back later when
Relax, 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 wait.
baby girl. Didn't you know that that man is married? And what do you expect?
of course. Me, I expected a polygamous home.
I welcome you like, hey, ho, baby girl, how are you?
Excuse me. Yes, of course. Kwanza ameniambia you're so loving. Excuse me, you look like a fat bimbo. I'm telling you something.
Like, seriously?
No, let me teach you something. Let me teach you something, by the way. Me, I have asked you to excuse me ndio nisisikize maneno zenu. Ukakataa kuni excuse. Si umekataa kuni excuse? Now I will speak.
Oh,
I will speak and you will listen, my friend. I have been sitting here.
listen to a rat like you, me?
I have been sitting here. Excuse.
Excuse, excuse. I think you are becoming.
Rodents eat big things. I
Kindly, kindly.
will squander you and teach you perpendicularly what is supposed to be done.
Baby, calm down,
Baby who?
You will be
calm down.
Baby who?
teaching me, but I will teach him. Like, you know,
Who are you to teach him?
Hey, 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 hey.
excuse me. Do you want me to sit down here and listen to your cheek?
I have told you to sit down or else you
What kind of
Mtu asiniguze,
get out.
respect is that?
I'm pregnant. I am pregnant.
You to get out.
I will scream.
Out with your stupid thing.
It's you to get out, not me and my
Out with your stupid thing. I'm not leaving my house.
Kwanza nifungue.
That's one thing you need to know.
your house. Pardon.
Yes, my house.
House. This is my house.
My house.
I will do whatever I will because this house belongs to me.
Do, but it's not in my house. At least I know that you have got someone, but at least now you can go.
Where?
Mtoke tu pole pole, mnipe nafasi. I need to listen to myself and take.
You are the one to move.
Oh, acha nitafute remote kwanza.
And for your information, don't you dare.
Hey,
Maybe.
come on, listen to this rot.
Fanya hivi. I am just gone. I'm tired. Fanya hivi. Saizi hata nimechoka, pale umenitoa.
Let me show you a place. Relax, then we will talk about it.
Hata nafaa kuona daktari. Mtoto sahii hata analia.
That's what I'm telling you. Wacha nikuonyesha mahali. Tulie kwanza, then we will sort these things.
Sawa, na ensure ni fast mazina. Kwa ndio bibi mimi na expect, I didn't expect this man.
You don't worry, relax, bro.
Umfunzange adabu, ajue kuongelesha watu vizuri. Juu saizi hata nasikia mtoto wangu analia sana. Nafaa hata kwenda kuona daktari right
Mtoto, mtoto, mtoto.
No, don't worry.
now, wafanye x-ray, mammograms, kila kitu.
Relax, relax, baby.
Oh, do you
Stop it,
Hata saizi
think you are the first one to get
please.
naona ni kama
pregnant?
Don't worry.
wewe nyamaza, wewe huwezi pata hata mimba.
Young lady, style up, bana.
Ni nini unajua anani touch pabaya bana.
Style up, style up.
Don't worry.
Mi sitaki.
Don't worry, don't worry.
Mi sitaki. Show me a room, I want to sleep.
Hey, mambo? You don't watch?
Mi niko sawa.
Okay. So, tell me. Endeleaje huko?
Poa.
Uko sawa? Hakuna shida.
Okay. Na how come unaniongelesha leo?
Ni mbaya kweli?
Si mbaya, ni poa.
Mwenyenye amekwambia anaenda wapi?
Alitoka akasema anarudi.
That's good. But you don't seem excited.
Vile ulini treat ama the warm welcome you gave me.
That's normal, and you know that.
Mi sijui hiyo.
But let me ask you. You are a lady and I'm a lady. Are you pregnant?
What a question. Mbona ulize hivyo?
No, I'm just concerned.
Yeah, of course I am. 2 months now.
Are you sure ni ya Monyenye?
Yeah, why not?
Like very, very sure.
Yeah, kwani?
Okay. Mi alinidharau. Na lazima mimi nikwambie ukweli, kama utamwambia ni sawa. Tumekaa na Monyenye for 6 good years now. I've never cheated on him.
Okay.
I've been royal, honest. But I tried. And I'm pregnant. 3 weeks pregnant.
So aliniambia you cannot get pregnant.
I'm pregnant. And I'm going to be a proud mother soon.
So apparently you're pregnant.
Of course, yes.
Na aliniambia wewe uko infertile.
And that's why I'm so concerned. Are you real pregnant? And if yes, for him?
I don't know, man, niko na boyfriends watatu na yeye sijui ni wanne ama.
Mi sijui, lakini
For your information, Monyenye ndo ako na shida. I tried to talk to him earlier than this.
unajuaje?
Akakataa kusikiza.
Wait. Unajaribu kusema ati yako important.
Yes. We tried test tube babies. It didn't work out. I told the doctor to work it again. Ndo tuka realize like he will never for his life. Na ndo maana nikajaribu tu mi nikae tu mpole tuishi hadi kwenye ataona imefika mwisho to adapt. But kama aliamua kunionyesha dharau, I'm pregnant and I'm very happy.
So mimba yako ni ya nani?
Of course, my new boyfriend or man friends.
Wow, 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 wow. God, uko na new man friend.
Yeah, na saizi akiniambia ile yenye alikuwa ananiambia toka kwangu, toka kwangu, I will go. I comfortably match out, have no problem.
Ish. No, mimi pia sina shida, pesa yake tu ndio nataka niende.
Let me watch.
Anyway, hata hii mimba nikaa hata si yake, pengine hata ni ya, it's either Kevo, Jonte. Hii mimba ni ya nani by the way? Sijui, one of them. Lakini provided alikuwa among them. Nakaa hapa na simwambii sahi. Umeplan kumwambia lini ama utaimwambia?
I'm very sure utamwambia.
Ah.
That's one thing I'm very sure a chick can do best.
Seriously, tena umeanza ugomvi. I thought tumesema saizi tunaweza ongea.
No, sina kuambia ukweli.
Na sasa reason gani nimwambie mazi? Na kwanza ninge open up nikwambie wako wanne.
Mi hata kwanza anafaa kujua. Anafaa kujua. Like, he needs to know that I'm pregnant.
And he will know if you want to tell him, then go ahead tell him.
Hata sifai kumwambia kama angekuwa kina, angekuwa ameona signs I've been vomiting all day, kulala and all those cravings, angekuwa ameshajua.
Sasa angekuwa ameonaje na yeye mwenyewe hata akangi huko ndani, yeye ushindo tu ametembea tembea.
Shida yake.
Yeah, by the way, acha ikuwe shida yake. What if by the way tupange njama, hii pesa yake yote tuchukue mazi. Amekaa na wewe for how long? Huyu mzee ni kama amekuwa akikutumia. Umeona? So instead tumuache tu hivi aende scot free. Si we make a plan, tuchukue pesa yake yote and then cheze hivyo mazee. Cause mi mazee, mi natoka ghetto, siwezi kuja huku, nimekuja kuhustle mazee.
Chicks. Chicks, manze, chicks.
Na usikuwe hivyo.
Ngoja nikuulize, did you really love him?
Mapenzi ya mambo gani? Mi nawezaje mpenda kitu kaa hiyo inakaa beast.
There's one thing you need to know. As much as alinikosea, nilikuwa nampenda sana.
Ah.
Na kila kitu naona kwa hii nyumba ama kila kitu naona kwa maisha yetu, it's been all through me and him.
Kwani tena umekuwa chameleon? I thought sahi sahi hivi tumetoka.
Mi siko chameleon, I'm just trying to tell you.
Kuniambia tu unampenda tena.
Si kumpenda, nataka nikwambie wewe yenye unapangia kuchukua, it's all about me and him.
But man, this guy has used you. Umeniambia saizi amekudharau. Kwani you don't feel it? Then tena tunaenda tunasema men are dogs, men are papers, men are what, men are cups. Na wewe ndio hutaki ku make a step.
I've already made a step because the daddy I have right now is capable of doing everything with me sitting in the house.
Which is? Now, if the man is capable, utaenda huko ukimwomba kiberiti. Okay, sorry. Okay. This guy amekuwa na wewe. Si mmebuild nyumba pamoja? Si mmebuild pamoja? Nyote mmekuwa hapa. So that means that 50 of what he has is yours. Rightfully, by law. Mmefanya harusi? Una pete? Well, not. Uko na pete, all right. So mmefanya harusi. Legally, you're the wife. So 50 of everything that he has ni zako. Why don't you fight for that and take that?
You have a point. You have a point.
Yes, think about it. When umesema saizi, ladies, ladies to ladies, think about it.
Before I divorce him, I be checking out the essential things.
Exactly. Kwanza tunaanza na title deed, mazee, nyumba ni kubwa bro. Unaona?
Nyumba nayo ni yangu. Cheza na kama wewe uchukue pesa before he knows anything.
Mi pesa unanipea tu share zangu za kutumia akili yangu kukusaidia wisdom, I have them. Unanipea tu zangu shares.
ATM yake una access.
Si niko na pin.
Pin alibadilisha.
Alichange.
Pin ni 55722.
I thought kwani alitoa? Ilikuwa 55721.
22.
Imekuwa 22.
Sasa kama uko na hiyo, enda tafuta ATM, vitu zingine ni zangu. Tumeelewana?
Sawa sawa. So ATM wewe unachukua nyumba.
Nyumba na business.
Sawa. Mi pesa peke yake mzee, ganji ganji. Hata na doubt nikaa hata sina mimba.
Sasa kitu unisaidie kufanya ni hii. Kuna ile shamba alinunua huko Botori. Tafadhali, nataka utafute title deed yake.
Title deed.
Hiyo ukipata tunauza pesa katikati.
Sasa kama lazima nitafute hiyo, sina maanisha nakaa hapa for a while.
Sasa si wewe unamuini.
Nitafute hiyo.
Nitacheza kama mimi, simwambii saa hizi leo atakuja tukae sawa. Kila mtu maisha yake.
Alafu usimuonyeshe tumekuwa friends, unaweza mnini cheza tu kawe piga nduru mbili tatu.
Alafu ndiye asijue tumepanga kitu. Unajua when the deal is too good you think twice. Na hii ni wisdom.
Pia wewe jifanye sasa umeogopa, umwambie, ah, sasa mimi unajua naelewa.
Penda, usijali, hiyo niachie. Unajua kwetu wewe man.
You can watch.
Wazi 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 buda. So hivyo saizi hivi sijui nimfuate ama acha kwanza nimcall nijue ameenda wapi ndio nijue kama ni rada ya usiku hivi.
Call him.
Mapati pati hapo ndo namshikia akiwa tipsy.
Na si uko na namba yangu, ukipata text me.
Wazi. Haya.
Okay.
Shishi mapesa mapesa.